La spoti na Lulu FM, mabao na ushindi. Ni wakati wa kupata tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Hujambo na karibu kwenye Tama la Spoti. Ni takiungu wakati Elvis Baya. Na Moischers ya Mombasa ndio bingwa wa michuano ya mchezo wa kikapu ya Kisiwa Basketball Tournament 2020 baada ya kuinyuka Sky Hoopers ya Bamburi pointi 40-37. Akiongea na Tama la Spoti, nahodha wa Moischers Kevin Miruka amesema kwamba haijakuwa rahisi kwao, lakini kupitia kujikaza, kujituma pamoja na kujitayarisha vyema kumetosha kuibuka washindi wa michuano hiyo.
Yeah, tunashukuru God tumeshinda. It was a nice game by the way. Yeah. Tukiingia huko tulikuwa tunajua hakuna game rahisi, unacheki. So like tuli have kujidedicate sana, tuka push hard ndo tuka win hii game vile tumewin manze.
Sky Hoopers hata hivyo, kupitia nahodha wao David Connell, wamekubali kushindwa na kuongeza kwamba jitihada zao zilikuwa ni kufika fainali.
So far so good, tumefika final, tuna appreciate. Sisi roho yetu tunakuwa na ile heart ya basketball na tunamwanga kufika final ni choice yetu yenye tulisema. Tuliamua kwamba any game tunacheza tufike finals. Tunashukuru Mungu ametuwekeza kufika final, tumeshowcase talent zetu venye tunaweza, tumejaribu. Tumeshindwa na basket moja. Tumefight, game ilikuwa fair, mimi nashukuru.
Na nikitamatisha ni kwamba mkwaju wa penalti wa Pierre-Emerick Aubameyang ndio uliweka mwanya kati ya Arsenal na klabu ya Manchester United katika mechi ya ligi kuu ya Uingereza EPL iliyochezwa usiku wa kuamkia leo ugani Old Trafford. Timu zote mbili ziliingia kwenye mechi hiyo zikiwa zimesajili ushindi wakati wa mechi zao za ligi ya klabu bingwa Uropa. Hata hivyo, Gunners ndio waliibuka wababe wakati wa mechi ya ligi kuu ya Uingereza EPL, huku wenyeji hao wa jiji la London wakizoa zote alama tatu. Kulikuwa na nafasi chache za kufunga magoli katika awamu ya kwanza, timu zote mbili zikiingia muda wa mapumziko kwa sare tasa. Licha ya mashambulizi yao dakika za mapema, United ndio walikuwa na fursa nzuri ya kufunga goli katika dakika 21 kupitia Mason Greenwood ambaye alimegewa pasi murwa na Marcus Rashford, lakini Bernd Leno alikuwa macho kupangua kombora hilo la kinda huyo. Gunners walijibu kunako dakika 39 kupitia kwa Willian ambaye alipepeta mpira kabla ya kupiga nduki iliyogonga juu ya lango. Aubameyang alikuwa na nafasi murwa ya kuvunja kimya kunako dakika 52, lakini juhudi zake ziliambulia patupu. Lakini mzawa huyo wa Gabon alijirekebisha dakika 16 baadaye, ambapo alijitokeza kuchonga ndizi hadi kimiani baada ya Paul Pogba kumchezea Hector Bellerin visivyo katika eneo hatari. Ole Gunnar Solskjaer aliamua kufanyia kikosi chake mabadiliko kwa kuwatambulisha Nemanja Matic, Don van de Beek na Edinson Cavani, lakini hatua hiyo haikuwasaidia wenyeji kutetea ushindi huo. Pointi hizo tatu zimewabeba vijana wa Arteta hadi kwenye nafasi ya 8 na pointi 12, huku United wakijivuta katika nafasi ya 15 kwa pointi 7 pekee kutoka kwa mechi 6 ambazo wameshiriki kucheza. Mashabiki wa klabu ya Arsenal sasa ni kuzungumza tu katika mitandao ya kijamii na jazi hazitavuliwa jamani. Aidha, kwenye mechi nyingine zilizochezwa usiku wa kuamkia leo ni kwamba klabu ya Aston Villa wakiwa katika dimba la nyumbani wamelalia kichapo cha magoli 4-3 dhidi ya Southampton, nao Newcastle United wakichapa Everton magoli 2-1. Spurs wenyewe wakiwa katika dimba la nyumbani wameandikisha ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Brighton. Na kufikia hapo na kunja jamvi la tama la spoti hadi hapo ba then kwenye tama jingine la spoti zidi kunita kingo wakati Elvis Baya.
Tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Bila shaka, rafiki yako wa dhati.